Katika watu ambao pengine Mange Kimambi anaweza kacha kabisa kuwazungumzia katika app yake ni Elizabeth Michael aka Lulu. Na hii ni kwa sababu Lulu bwana ameweza kumshika pabaya kweli kweli. Ngoja tupite katika ukurasa wa Elizabeth Michael tuzungumze, wakati tukiwa tunamuona bondia Bouncer ambaye ameweza kushinda ili pambano baina yake yeye pamoja na Mange Kimambi, ambaye Mange mara nyingi amekuwaga hashindwi katika ligi zake ambazo amekuwaga akizianzisha yeye pamoja na mastaa wengi wa hapa Bongo, kwa sababu as you all know ni kwamba Mange anapambanaga na mastaa wa Bongo. Sasa this week bana Mange akatuletea habari kwamba Elizabeth Michael inasemekana kwamba ameungua na virusi vya ukimwi. Zilikuwa ni habari za kustusha kidogo, lakini utamfanya nini Mange, na ndo ameshakuandika katika ukurasa wake wa Instagram. Hata kama ingekuwa ni kweli ama ni uongo, lakini kuna baadhi ya vitu mimi nadhani kuviweka katika public ambavyo ni vitu vya mtu mwingine na mwenyewe hajawahi kutaka kuviweka public, inakuwa ni kama unamdhalilisha mtu hivi, I don't know, sijui mwenyewe kwa misingi yake ya habari zake na app. Lakini sasa kwa katika kipindi hiki ambacho ameweza kuandika hii habari ya Lulu, akaandika kwa kirefu kabisa and then Lulu akamjibu. Mara nyingi tumezoea kuona mastaa wakiwaga hawajibu kitu, yani unapoandikwa katika app ya Mange unanyamaza tu kimya, utalia mwenyewe. Lakini Lulu hii ni mara ya pili amekuwa akijibu tuhuma ambazo Mange Kimambi amekuwa akimwandika nazo katika ukurasa wake wa Instagram. Na this time Mange aliandika kwamba Elizabeth Michael inasemekana na virusi vya ukimwi, lakini pia Mange hajatoa kichwani. Kuna mtu ambaye alimpelekea hizo habari, kwa hiyo sio kosa la Mange ile 100%. Sasa kilichofanyika ni kwamba Elizabeth Michael alipoona hizo habari akaja katika ukurasa wake wa Instagram na akachapisha habari ambayo sasa hivi ameshafuta. Alichapisha chat ambayo yeye ni ujumbe alimtumia Mange Kimambi DM, akamwambia kwamba najua kwamba hutaamini kukutana na hii message hapa, lakini Damange, nimeona ulichokiandika kwenye app yako kwamba umesema mimi na virusi vya ukimwi na vitu vingine kama hivyo. So ninachokuomba dadangu ni kitu kimoja tu. Mimi naomba mimi na wewe tupime live, yani bila chenga. Hao watu wako kwenye app waweze kuona na vile vile tutapata hela, ila sio bure. Yani mimi na wewe wakati tunapima unanilipa ili tuweze kupata exclusive. Lulu alipoandika hivyo, Mange naye akaja na kusema kwamba okay, mdogo wangu na akili kubwa sana, wewe sio mtu wa kupaniki, nimekupenda na nini na nini na nini. Lakini Lulu, kaa ukijua kwamba mimi sio mjinga, unadhani sijui kama kuna baadhi ya vitu ukivitumia kabla ya kupima hivyo virusi vyako vinakuwa undetected, yani havionekani. So Mange akawa amemjibu hivyo Lulu, na Lulu naye akamjibu kama ifuatavyo, akamwambia kama kweli mimi nilikuwa nikipimwa virusi havionekani, ningepewa vipi dawa huko gerezani? So Lulu akaendelea kumkalia kooni Elizabeth, I mean, Lulu akaendelea kumkalia kooni Mange kupitia hiyo style yake. Sasa amembananisha kweli kweli, kwa sababu swala la kupima live Mange amelikataa. Na nini basi tutapataje ushahidi kwamba kweli Elizabeth Michael ana hivyo virusi anavyovisema? Kwa sababu Mange mwenyewe amezungumza hiyo habari, lakini hajatoa ushahidi wa kutosha kwamba ni kweli Elizabeth Michael anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kilichofuata sasa ni Mange kuandika katika ukurasa wake wa Instagram. Hii posti ilikaa kwa muda mfupi sana kwenye ukurasa wa Mange wa Instagram, na alichokiandika ni hiki hapa. Posti iliyopita niliposti misinformation, na mimi sipendi kuposti misinformation kwa watu. Niko na platform kubwa sana na nina responsibility ya kutumia kutoa habari za ukweli. Sipendi kushindwa vita, ila ni bora nishindwe vita kuliko kuwapa watu wanaoniamini information za uongo ambazo zinaweza kuja kuwa na madhara. Sijui mnaelewa hiyo statement. Anasema kwamba hapendi kushindwa vita, ila ni bora ashindwe vita kuliko kuwapatia watu wanaomwamini misinformation. Akaendelea kwa kusema kwamba baada ya kuandika ile posti kuna daktari mmoja alimfuata WhatsApp na akamuelewesha, na baada ya hapo amezama Google na ameconfirm kwamba alichokisema ni kweli. Anasema kwamba ukinywa dawa vizuri za HIV, viral load yako inakuwa undetectable, ila ukipima bado itaonyesha positive kama wewe ni positive. Ila undetectable wanavyoongelea ni kwamba hawawezi tena kuona una wadudu wangapi. Dada yenu nikionaga tangazo kwenye TV wakitangaza hiyo dawa na huku wakitumia neno undetected, basi mimi nikajua wanamaanisha undetectable kwenye kipimo kile cha positive au negative, kumbe wanamaanisha kipimo cha wadudu wangapi. My bad. Ni bora mnicheke kuliko ni spread misinformation au niwalishe matango pori na nikaacha kufanya marekebisho. Hapa hapa.
Hapo hapo pia kwenye ile posti niliona comments nyingi sana zikiongelea kuwa huko gerezani huwa kuna mchezo pia, wafungwa wanacheza na madaktari, anapewa cheti na cha HIV na anakuwa anapewa dawa ili tu asitoke kufanya kazi ngumu, na pia anatumia hiyo kupewa ele parole. So yeye Lulu alichotakiwa kusema ni dada yangu, ndiyo nilikuwa nakunywa dawa gerezani, ila nilifanya hivyo ili tu wasinifanyishe kazi ngumu, lakini sio kuongea aziifi habari yangu ni ya uongo. Hapo ndo alinitibua vizuri, sipendi kabisa. So huyo ni Mange ambaye ameweza kuzungumza hayo akiwa anamaanisha kwamba pamoja na kwamba yeye ameongea kitu ambacho hakiko sahihi, lakini hajapendezwa na kauli za Elizabeth Michael kuja na kumshushua as if yeye ameongea vitu vya uongo. Ndicho kitu ambacho Mange hajapenda. Kwa hivyo pamoja na kuwa misinformed Mange, lakini bado hajataka kushushuliwa Elizabeth Michael. Kitu alichokifanya ni hakijampendeza Mange Kimambi kumshushua mbele ya hadhara. Sasa kama mnavyomjua Mange, anaujua sana udhaifu wa Watanzania kwamba kukitokea jambo halafu ukaibua jambo lingine, kwa mfano yeye ni ana platform kubwa na akaibua jambo kama hilo alafu likawa labda misinformed kama hivyo, anajua kabisa kwamba atakapoibua kitu kingine basi ni rahisi sana Watanzania kusahau kile cha kwanza kwa haraka, na ndivyo alivyofanya sasa hivi. Mmeona katika ukurasa wake wa Instagram kwa kuanzia jana mpaka leo amekuwa amebadili kabisa topic, na topic kubwa inayoendelea kule ni kutetea watu wa LGBTQ, sijui wale ambao ni watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja wote kwa wanawake na wanaume. Amekuwa akiwatetea na kusema kwamba serikali ya Tanzania inawaonea na haki za binadamu hazifuatwi na vitu vingine kama hivyo. Amevizungumza katika ukurasa huo wa Instagram kuanzia jana mpaka leo. Lakini lengo kubwa pia ni kuipoteza kabisa hii habari ya Lulu, wasimuone watu kwamba ameleta habari ambayo haiko sahihi kwenye app yake, kwa sababu kama mnavyojua app yake inategemea sana hizi habari za mastaa, na watu wengi wanamwamini, wamepakua app kwa sababu wanaamini habari za Mange ni za ukweli. Sasa inapotokea mistake kama hii, huenda ikawa inamshushia CV yake kwa namna moja ama nyingine, na hiki ndio kitu ambacho Mange hakitaki. Sasa ili aweze kuwasahaulisha Watanzania kwa haraka, basi ameamua kubadili topic katika platforms zake zote, na ndo mnaona sasa hivi ameleta hiyo habari ya mashoga na wasagaji huko katika ukurasa wake wa Instagram, na watu wamekuwa wakiendelea kuifuatilia. Mange anajua sana kucheza na akili za wabongo, yani Mange siwezi kumtofautisha na Diamond.
Kumkaribisha kwanza kabla tujaendelea na mambo mengine. Karibu. Karibu sana. Karibu sana. Basi.
Sasa kufuatia hiki ambacho kimetokea, kila mtu amejaribu kutoa maoni yake, na wengi wakiwa wanasema kwamba bana, Mange anatakiwa mheshimu sana Elizabeth Michael kwa sababu hii sio mara ya kwanza Elizabeth Michael kumgonga na kitu kizito kwa sababu hii ni kama mara ya pili hivi. Kuna last time pia alizungumzaga kitu alafu Elizabeth Michael akaja kumshushua nacho, and this time ime happen tena. Kwa hiyo pengine Mange angeachana na habari za Lulu ingekuwa ni kitu bora ingekuwa ni kitu bora zaidi, kwa sababu kila siku anakutana na za uso. Sasa kwa nini asiachane nazo tu kuliko kuonekana iko misinformed? Kwa sababu mastaa wengine huenda ikawa wanaogopaga kumwambia ama kumjibu, kwa sababu wanaamini kwamba wakimjibu basi ataendelea kufukua mafaili yao, lakini kwa kukaa kimya inaweza ikawa inawasaidia. Lakini kwa Lulu imekuwa tofauti, kwa sababu Lulu hajakubali, hataki kabisa kuchafuliwa, hataki pia kuendelea kukaa kimya, na anasema kwamba hamuogopi, hajakaa kimya ili ajue kwamba Mange hamuogopi, yani Lulu hamuogopi Mange, na ndio maana akaamua kumjibu kama ambavyo alifanya. Kwa hivyo katika kila page ambayo mimi nimekuwa nikipita naona watu wamekuwa wakishindanisha Mange na Lulu na kuuliza kwamba sasa hapa nani ambaye amechukua ushindi wa 3-0, na mashabiki ama wapige kura wanakuambia ni Mange, amin ni Lulu ndio amechukua ushindi huu kwa sababu ameshindwa kuendelea kujitetea, ameshindwa kuendelea pia kutetea point yake. Lakini kubwa zaidi amekuja na kuandika mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram, amesema bora aonekane ni namna gani vipi kuliko kuweka habari ambayo iko misinformed. Nadhani pia yule aliyemletea ile habari pia itakuwa kimemkuta kitu, kwa sababu kwanza mwenyewe alianza kwa kusema anamwamini sana huyo mtu ambaye amemletea ile habari. Lakini pia Mange mwenyewe hakuandika direct kwamba eti ndio iko hivyo, Lulu ni hivyo kabisa, hakuandika hivyo. Alichokiandika alisema kwamba inasemekana ni hivyo, na aliyemletea habari pia akamuomba aendelee kufanya uchunguzi wa kina. Sasa Lulu alipoona hivyo, alipoona tu habari kwamba yeye yuko na HIV na nini, akapanic hapo hapo bila hata ya kusoma ujumbe vizuri na kufanyia uchunguzi na yeye pia, kwa sababu Mange bwana yeye ni mtu wa mambo hayo, udaku, umbea, ushakunaku. Lakini leo kimemkuta kitu kizito kweli kweli kwa habari ambayo ni ya kufikirika, kwa sababu hata huko wenyewe imeandikwa kwamba anatakiwa kuifanyia uchunguzi zaidi. Sasa kabla ya kufanya uchunguzi, mwenye habari yake akaamka huko alikokuwa amelala, na kilichotokea ndo hiko ambacho kimehappen. So ushindi ni 3-0, nani ameshinda mwenyewe ushaona. Bana, mimi sina la ziada, hakikisha unaendelea kusubscribe. Bye bye.